Moses Kuria ni wale watu waliopanga njama kumng'atua Mheshimiwa Deputy President, ya kwamba Mheshimiwa Gachagua yuko hospitalini, lakini Mheshimiwa Moses Kuria wao katika kwenye pilka pilka ya kupanga mambo ya kuapisha Kindiki. Ndugu yangu wa Kenya, hii siasa ya Mlima Kenya, je, akina Moses Kuria kweli wanajielewa ama wanafikiri sasa Gachagua akaondolewa sasa wao wako safe? Unajua kuna vitu mingi sana lazima jamii kutoka Mlima Kenya wafahamu ya kwamba usidanganywe na makombo, usidanganywe na mfupa ukidhani ya kwamba sasa wewe uko katika kwenye njia sawa. Wacha nisiseme mengi, tazama hii video.
Wapi kelele ya waziri? Mheshimiwa.
Habari yake?
Salama sana.
Namna hiyo. Namna hii.
Huyo ni Moses Kuria akiwa katika kwenye kiwanja ya Uhuru Park wa kukagua ile kiwanja kwa shughuli rasmi maalum ya kuapishwa Kindiki. Mimi swali yangu ninashindwa nikiujiuliza, je, kama Moses Kuria ni juzi ndiye alikuwa analia sina kazi, nimenyang'anywa. Sasa Moses Kuria sio waziri, sio naibu ya mawaziri. Moses Kuria ati sasa wao ndio wanajaribu kumpea Ruto naendelea, wale ambao wanajaribu kumpea ama naendelea advisors wa presidents. Really? Sasa Moses Kuria anaweza kuadvise William Ruto nini? Timua Gachagua, tuapishe Kindiki. Then what next? Bwana, kuna vitu mengi lazima tuweke wazi kama Wakenya. Kuna siku moja kina Moses Kuria watakumbuka ya kwamba wao wamechangia kusaliti jamii yao. Moses Kuria angekuwa vyema ya kwamba hiyo usaliti itajirudia kwao wenyewe. Ndugu yangu, usidanganywe ya kwamba sasa Gachagua ni mbaya, Kindiki ndio mzuri. Usidanganywe Moses Kuria ya kwamba Gachagua ni mkabila, Kindiki si mkabila. Ndugu yangu, kama sio kabila, si hii kiti ya deputy president mungepea kabila mingine ndio tujue kwamba sasa hamuna ukabila. One thing ambayo Moses Kuria anafaa kujua, ndio uko kazi, umepewa pesa, unakula mshahara, lakini wale wapiga kura waliorauka asubuhi kuchagua Mheshimiwa Rais William Ruto na akachagua Gachagua, unadhani ya kwamba wao pia ni wajinga kiasi fulani ambao sasa watakuwa wanakubali ya kwamba Gachagua ameambiwa ni mkabila, sasa tuachane Gachagua aende nyumbani, sasa tuanze kufuata Moses Kuria, tuanze kufuata Kimani Ichung'wah, tuanze kufuata Kindiki. Ndugu yangu, hakuna chochote Moses Kuria unaweza kufanyia jamii ya Mlima Kenya. Wakati Uhuru Kenyatta aliposhikana na Raila Odinga, Uhuru Kenyatta mbaya. Juzi uliponyang'anywa kazi ya waziri, ukakimbia Raila Odinga kwake nyumbani ili akuokoe urudishwe kwenye kazi. Umerudishwa kazi, umesahau, sasa unataka kuhangaisha kijana mwenzetu. Wahenga walisema ya kwamba afadhali nusu sare kuliko sare kamili. Nasema afadhali Gachagua ambao mnaona kwamba ni mjinga kuliko huyu Kindiki ambao mnadhani ya kwamba ni malaika. Bwana, kuna wale watu wako na chuki na Mount Kenya, na hii chuki imepandwa na watu ambao si wa Kikuyu, si wa Meru, si wa Embu, si wa Mbeere. Ni watu ambao wametoka nje, ambao wamekaa kwa ofisi fulani, akaambia wengine kwamba mmejaribu kusupport hao watu vizuri. Kenye inafanywa ama kenye inafanya letwa Kindiki ya kwamba kuna watu kutoka nje ya Mount Kenya wanasukuma agenda ya kwamba Mount Kenya East na Mount Kenya North ama Mount Kenya West. Hii ndio agenda kubwa inafanywa, Kindiki inaletwa. Kindiki inaletwa kwa sababu ni flower boy ya Mheshimiwa Rais. Kindiki inaletwa kwa sababu ni wale wa watu wa Yesa. Ndugu yangu, nauliza tuko jinga.
Moses Kuria, unajielewa ama mnadhani ya kwamba ni nyinyi ndio mtakuwa hapo milele? Tumekuwa na watu kama kina JM Kariuki ambao walikuwa wasaliti sana wakati wa kina Matiba. Akina Matiba walipokuwa wanapigania umoja, usawa wa jamii ya Kikuyu, akina JM Kariuki walikuwa wamegeuka kama wasaliti. Je, mnakumbuka kweli mahali mnaelekea kweli? Ama mnadhani ya kwamba sasa Gachagua ndio mbaya, nyinyi sio wabaya? Ukweli iliyoko ya kwamba Gachagua ni mtetezi ya Mkikuyu, na Gachagua amefanya kwa serikali ya Moi, serikali ya Kibaki. Gachagua hawezi kumpanga hivi hivi. Gachagua hata mheshimiwa rais hawezi kumpanga kwa sababu anaelewa masuala ya utendaji kazi ya serikali, kwa sababu alianza kama DO. Cheo cha Gachagua katika serikali ya Moi na Kibaki ilikuwa ni cheo cha heshima ya hali ya juu, mtu ambaye anaongea na rais direct, wao ndio wanapangana rais. So hakuna kitu mheshimiwa Kuria na Kimani Ichung'wah wanaelewa ndani ya serikali hii, wanaelewa tu ugunism, hiyo tu ndio wanaelewa. Ndugu yangu Moses Kuria, rafiki yangu, ni vyema mngekuwa ya kwamba mkidhani ya kwamba muone jamii yenu huruma. Sidhani kama kuna yule mtu ambaye atakuja kutetea Mkikuyu kama Gachagua ataondolewa. Sidhani kama kuna mtu ambaye atakuja kutetea mali ya Mkikuyu Mheshimiwa Gachagua akaondolewa. Unajua, one thing Moses Kuria anafaa kujua ya kwamba alienda akakojoa katika kwenye geti ya mama Ngina. Kimani, yani Moses Kuria anafaa kufahamu ya kwamba wao ndiye alikuwa yeye mwenyewe alitweet akisema mugunda mugunda, mavuta mavuta, mavuta mavuta, wakati zile mbusi ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inachukuliwa, ama wakati ilivamiliwa ile shamba ya North Range ya Uhuru Kenyatta, ni nani alitweet makuta mafuta? Moses Kuria. Mheshimiwa Kuria, Mheshimiwa Kuria, jali jamii yako Mheshimiwa Kuria. Mheshimiwa Kuria, kuondolewa Gachagua, baada ya kumalizana Gachagua wanakuja kukuondoa. Mheshimiwa Kuria, kuondolewa Gachagua, Kimani Ichung'wah atakimbizwa kama baskeli ya kuibwa. Mheshimiwa Ichung'wah, baada ya kuondolewa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Isaac Mwaura ambaye ni msemaji ya serikali ataondolewa katika kwenye ofisi kwa sababu hamuna haja tena ama hamuna uwezo tena, hawana haja na nyinyi. Mheshimiwa Moses Kuria, Alice Wahome ambaye amesimamia mambo ya ardhi atatimuliwa saa 12 kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea katika kwenye ofisi ya Alice Wahome, mambo ya kupotea cheti cha mashamba karibu 367. Hizo ndio kesi ambayo itawakilishwa katika kwenye bunge na itafanya Alice Wahome atimuliwe. Kisha mtaanza kujua kwamba Kandara ndio nyumbani ya Alice Wahome. Moses Kuria, kumbuka Uhuru Kenyatta alipoondoka, yule mtu ambaye alibaki kwa niaba ya Mkikuyu ni Gachagua. Muondoe Uhuru Kenyatta mkadharau. Sasa mnaondoa Gachagua. Moses Kuria, serikali hii kuna watu ambao si wa Kikuyu wala si jamii ya Gema. Nia yao ni kusambaratisha utajiri wenu kama Wakikuyu. Moses Kuria, wewe ni mkulima, utakuwa unalima, hakuna soko kwa sababu wamekwama na wamekatalia ili mkuwe maskini. Kuna watu ambao hawajaamini Mkikuyu ya kwamba Mkikuyu ni anajituma, wanaamini ya kwamba Mkikuyu ni mwizi. So wewe pia unapofanya nao pale wanaamini wewe pia ni mwizi, jinsi wanaamini. Moses Kuria, learn to listen. Usidhani ya kwamba Gachagua ni mbaya, wewe ndi mzuri. Moses Kuria, Kindiki hakikula kiapo kama naibu rais, ndio utajua kwamba kuna Wakikuyu mara mbili ama kuna Kikuyu mara mbili. Hapo ndio utagundua kwamba kuna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Moses Kuria, utakumbuka siku ambayo Kindiki atakula kiapo kama rais wa Jamhuri wa Kenya, the second command. Moses Kuria, utatambua ya kwamba kuna Mount Kenya mara mbili, Mount Kenya East na Mount Kenya West. Ndugu yangu Moses Kuria, utatamani Gachagua one day one time, jinsi mlitamani Uhuru Kenyatta wakati mlikuwa natimuliwa kama watoto wadogo mkilia katika kwenye matanga. Itakukuta ndugu yangu, rafiki yangu.